Wakati mataifa magharibi yakizionya nchi za Urusi pamoja na Uchina juu ya kuitetea Korea ya Kaskazini, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un amesema nchi yake imekamilisha utengenezaji wa satellite yake ya kwanza ya kijasusi ya kijeshi na kuamuru maafisa kuendelea na uzinduzi uliopangwa kulingana na vyombo vya habari vya serikali. Zaidi kuhusu hili, endelea kuungana nami ni kujuze kwa mapana juu ya habari hizi. Mimi ni Adamu Hussein na hii ni The Hill TV Tanzania kupitia katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un amesema kwamba taratibu zote za uzinduzi uliopangwa wa satellite ya kijasusi zimeshakamilika na hivyo kinachosubiriwa ni siku iliyopangwa ya kufanya uzinduzi huo. Hii ni kulingana na taarifa kutoka katika vyombo vya habari vya serikali. Bwana Kim ambaye alikuwa ametembelea utawala wa kitaifa wa maendeleo ya anga ya nchi hiyo alisema kukuza uwezo wa upelelezi ni kipaumbele cha kukabiliana na matishio kutoka Marekani na Korea Kusini na kwamba satellite kadhaa ni muhimu ili kuweka imara uwezo wa kukusanya taarifa za kijasusi. Habari kutoka chombo cha habari cha serikali cha KCNA kilisema kikiripoti siku ya Jumatano. Kim alihimiza kutumwa kwa satellite kama ilivyopangwa, lakini hakufafanua taarifa ya kuzinduliwa. Mnamo mwezi Desemba, Korea Kaskazini ilifanya kile ilichokiita jaribio muhimu la awamu ya mwisho kwa satellite ya kijasusi na kusema kuwa itakamilisha maandalizi ya kurusha ifikapo mwezi Aprili. Kupata taarifa za wakati halisi kuhusu hali ya kijasusi ya vikosi vya uhasama ni kazi muhimu zaidi, Kim alisema. Kim pia alishutumu Marekani na Korea Kusini kwa kupanua kampeni za kijeshi za uhasama kwa jina la kuimarisha muungano wao na kudai Marekani ilikuwa inajaribu kugeuza Korea Kusini kuwa kituo cha juu cha uchokozi na safu ya vita kwa kupeleka mali za kijeshi kama ndege, wabebaji na washambuliaji wenye uwezo wa nyuklia katika eneo hilo. Wanajeshi wa Marekani na Korea Kusini wamekuwa wakipanua mazoezi yao ya pamoja ili kuongeza uzuiliaji dhidi ya vitisho vinavyoongezeka vya nyuklia vya Korea Kaskazini. Wiki hii walizindua mazoezi ya angani ya siku 12 yaliyohusisha baadhi ya ndege za kivita 110 na kuandaa mazoezi ya siku moja ya ulinzi wa kombora la majini na Japan. Kim alishutumu Marekani kwa kujaribu kugeuza Korea Kusini kuwa kituo cha hali ya juu cha uchochezi na ghala la vita kwa kupeleka mali za kijeshi. Hata hivyo, vyombo vya habari vya serikali vilishiriki katika picha ya Kim akizungumza na maafisa mbele ya picha iliyofifia ya satelaiti iliyoonekana. Alikuwa ameandamana na binti ambaye amepigwa picha akiwa na baba yake katika matukio kadhaa ya hivi majuzi ya kurusha makombora na matukio ya kijeshi. Korea Kaskazini ilifanya majaribio mengi ya makombora mwaka 2022 na imefanya takribani makombora majaribio 30 tangu kuanza kwa mwaka huu, huku Kim akitarajia kufanya majaribio ya kisasa na kuendelea na ustadi wa kijeshi wa nchi hiyo. Bwana Kim anachotaka kufanya wakati huu ni kuhakikisha usalama wa nchi yake unakuwa wa kiasi kikubwa na inakuwa kama kipaumbele kikubwa cha nchi. Wiki iliyopita Pyongyang ilifanyia majaribio yake kile ilichosema kuwa ni kombora lenye nguvu la Intercontinental Ballistic Missile ICBM, ambapo mafanikio makubwa na pia imeunda manuari yenye nguvu za nyuklia, kombora la hypersonic na kombora la vita vingi, ingawa haijafahamika ziko karibu kufanya kazi. Waangalizi wa mambo wanasema kwamba wakati Korea Kaskazini inalalamika mazoezi ya Marekani na Korea Kusini, pia inatumia kama kisingizio cha kuendeleza uwezo wake wa kuongeza shinikizo kwa Washington kufanya makubaliano. Wakati Marekani na Korea Kusini zinapanga njama ya kuimarisha zaidi mkao wao wa kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini, ni kawaida kwa DPRK kuendeleza uzuiaji wake wa kijeshi wenye nguvu ya kutosha kukabiliana na mazingira magumu ya usalama kwa sasa na katika siku zijazo, Kim alisema. Kulingana na KCNA, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Korea DPRK ndilo jina rasmi la nchi hiyo. Hata hivyo, kuweka satelaiti ya kijasusi kwenye obiti kunahitaji roketi ya masafa marefu, lakini kurusha hizi zimepigwa marufuku na Umoja wa Mataifa ambao huona shughuli kama hiyo kama kifuniko cha majaribio ya teknolojia ya makombora ya masafa marefu. Pyongyang iliweka satelaiti zake za kwanza na za pili za uchunguzi wa dunia katika obiti mwaka wa 2012 na mwaka 2016 na kuwekewa vikwazo vipya vya Umoja wa Mataifa. Lakini wataalamu wa kigeni wanasema hakuna hata moja iliyopeleka picha yoyote kwa Korea Kaskazini licha ya kuendelea kwa majaribio yake ya silaha kinyume na maazimio ya Umoja wa Mataifa. Korea Kaskazini imeepuka kulaaniwa kwa sababu Urusi na Uchina, ambao ni wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wenye haki ya kura ya turufu, wamekuwa wakipiga kura mara kadhaa na wamekataa kuunga mkono majaribio ya Marekani na wengine ya kuimarisha vikwazo dhidi ya Korea Kaskazini. Na hata katika mkutano ambao umefanyika siku za hivi karibuni, ni wazi nchi ya Uchina na Urusi zimekuwa zikionya ama zikipiga kura ya turufu juu ya kuwekewa vikwazo kwa Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, Korea Kaskazini inadai kwamba inachukua hatua hizo kutokana na kile kinachofanywa na Japan, Korea Kusini pamoja na Marekani, hasa wanapofanya mazoezi katika eneo la rasi hiyo, jambo ambalo Bwana Kim Jong Un anaona ni kama vile wanatafuta taharuki ya kuzuka kwa vita ama uchokozi kwa Korea ya Kaskazini, na hivyo hakuwa na budi ama hana budi kufanya majaribio ya makombora yake ambayo yapo, na ndipo alipoamua kusema kwamba Korea Kaskazini inapaswa kuheshimiwa na mataifa yote kama anavyoheshimiwa mataifa mengine, na akawaonya Wamarekani kwamba wasilione taifa hilo kama miongoni mwa mataifa madogo, lakini ni taifa ambalo limesheheni kila kitu na ni taifa ambalo wenyewe wanasema lina kila silaha ambayo mataifa mengine wanayo. Mzozo wa Japan, Korea Kusini na Marekani wa kuendelea kufanya mazoezi huku kukiwa na mvutano na Korea Kaskazini kati ya nchi hizo tatu kufuatia jaribio la Korea Kaskazini la kombora la kuvuka mabara. Nchi ya Korea Kusini, Japan na Marekani zimeendelea kufanya mazoezi ya pamoja ya kijeshi. Meli za kivita za Japan, za Marekani na za Korea Kusini zinashiriki katika mazoezi ya kijeshi, mazoezi ya pamoja kati ya nchi hizo, na yanakuja huku Korea Kaskazini ikionya kuhusu mgogoro wa usalama katika eneo hilo. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini kupitia AP imeelezea mazoezi hayo ya kijeshi yanayofanywa na mataifa hayo matatu. Wiki iliyopita Korea Kaskazini ilifanya moja ya maandamano yake ya kichochezi zaidi ya silaha katika miaka mingi kwa kufanyia majaribio ndege kwa mara ya kwanza kombora la masafa marefu ICBM linaloendeshwa na mafuta imara. Inachukuliwa kuwa silaha ya rununu ngumu zaidi kugundua na inaweza kulenga bara la Marekani. Hwasong-18 ni kombora la ICBM ambalo limezinduliwa katika siku za hivi karibuni na Korea ya Kaskazini. Makombora mengine ya ballistic ya Korea Kaskazini inadaiwa kwamba yanakuja katika siku za usoni kufanyiwa majaribio. Lakini mazoezi hayo yanayofanywa na Korea Kusini, Marekani pamoja na Japan yanazidisha mzozo huo. Hata hivyo, wanasema kwamba lengo la mazoezi hayo ni kuboresha uwezo wao wa kukabiliana na makombora ya ballistic na kuimarisha uwezo wa kufanya operesheni za pamoja, huku vitisho vya nyuklia na makombora ya Korea Kaskazini vikiendelea kuongezeka. Jang Do-yang, msemaji wa jeshi la wanamaji la Korea Kusini, alisema kwenye vyombo vya habari. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu, lakini kikubwa ni Korea ya Kaskazini chini ya kiongozi wake Kim Jong Un kusema kwamba katika siku zijazo itafanya majaribio yake ya satellite kwa ajili ya kutambua makombora ya nyuklia au silaha yoyote itakayopigwa ama itakayotumiwa kupiga eneo lolote la Korea ya Kaskazini. Mimi ni Adamu Hussein, nikusihi mtazamaji wetu usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii.